Tupambia kurunzi ya leo katika siku hii ya Alhamisi ni Daktari Collins Tabu ambaye ni daktari kutoka kitengo cha afya, kitengo cha chanjo kunradhi, katika Wizara ya Afya. Daktari Tabu, tueleze kwa kifupi ni kwa nini chanjo hii ama kampeni ya chanjo hii inafanyika hivi sasa? Je, kuna wasiwasi kuwa ugonjwa wa ukambi ama measles na rubella umechipuza tena?
Asante sana Mwashirima na asante kwa kunialika. Kwanza kabisa kabla sijafikia pale, ningependa kuchukua sekunde 2 kabisa kuangalia nyuma tulipotoka na chanjo. Chanjo ilianzishwa kwenye nchi hii mwaka wa 1980. Kutoka pale ni wale mabwenyenye ambao walikuwa wanapata chanjo, wale ambao waliojiweza walikuwa wanapeana kwa zile hospitali kubwa kubwa. Tukaendelea hivyo, tukaenea kila mahali, ikawa kwa miaka ya 1980s, 1990s tulikuwa tunaangazia kustawisha kitengo cha chanjo ili kila mtu aweze kupata.
Naam.
Tulitoka kuchanja watoto karibu asilimia 15 hadi asilimia 80. Tumepata kukinga magonjwa mengi. Sasa tumefikia wakati katika historia ambapo tunasema tunataka kuangamiza haya magonjwa, sio kuyakinga tu, lakini tuangamize haya magonjwa ili tupate kuangalia mambo mengine ya kiafya.
Naam.
Kwa hivyo hii mikakati ya kuchanja dhidi ya ugonjwa wa ukambi na rubela ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba tumeangamiza ugonjwa wa ukambi, tumeangamiza ugonjwa wa rubela. Na hiyo inaanzwa kwanza, mkakati mwenyewe inaanza kwanza na chanjo ya inahusisha watoto kati ya miezi 9 na miaka 14, inaanza tarehe 16 hadi tarehe 24.
Naam.
Kufuatia hapo tutaendelea na kuwapa watoto wa miezi 9 na miezi 18 chanjo ya ukambi na chanjo ya rubela, ilhali hapo nyuma tumekuwa tukiwapa tu chanjo ya dhidi ya ugonjwa wa ukambi peke yake.
Kuna wale ambao wanauliza, je, kama mtoto tayari amepatiwa chanjo hii ya ukambi anapaswa kupatiwa tena katika hii kampeni?
Ndiyo, lazima unapaswa kupewa hiyo chanjo hata kama umepata hapo awali, hata kama umepata mara mbili, mara tatu. Kumbuka, unapopata mara nyingi zaidi ndipo unapopata kinga zaidi dhidi ya maradhi.
Naam.
Kuna wale ambao wanapata chanjo lakini kwa njia moja ama nyingine, kulingana na ile hali ambayo wako wakati wanapata ile chanjo, hali ya kiafya, pengine wana homa, pengine hali yao ya lishe, nutrition si nzuri sana, hiyo chanjo haipate kushika. Kwa hivyo tunapokuja saa hizi tunawapatia ile tunaita second opportunity ya kuweza kustawisha kinga ya mwili.
Mwaka jana kulikuwa na kisa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo watoto wawili walifariki baada ya kupewa chanjo na mtu ambaye ilifahamika baadaye kuwa hakuwa mhudumu wa afya.
Ndio.
Sasa ni kina nani ambao mnawatumia wakati huu kutekeleza hii chanjo?
Tunahimiza na tunawatumia wale wahudumu wa afya ambao wamehitimu kupeana sindano, kupeana madawa, kupeana chanjo. Hawa ni katika categories, vitengo vya madaktari, clinical officers, nurses, ndio hao wamehitimu kabisa kupeana hii chanjo. Na wanapokuja pale, mwanzo kabisa wanajitambulisha kwa wahudumu wa Wizara ya Afya. Pili kabisa, hatutumii wahudumu wa kutoka nje. Tunatumia wale wahudumu ambao wanahudumu katika zile ile sekta ya kiafya ya kijamii pale, ambao wanajulikana na jamii. Na isitoshe, hao wahudumu wa afya wanasaidiwa na volunteers, wale watu kutoka hiyo jamii ambao watawaelekeza, ambao watasaidia ku document ya kwamba watu wamechanjwa na ambao watasaidia kuwaleta watu katika zile centers za kupeana chanjo.
Kwa hivyo chanjo hii mnapania kufikia wananchi milioni 19.
Milioni 19.
Itafanyika tu katika vituo vya afya ama pia manyumbani tutapata kuwa kuna wahudumu wa afya ambao watakuwa wanazunguka?
Asante sana. Tunawania kufikia watoto milioni 19. Chanjo itapeanwa katika zahanati, mahospitali, lakini beyond that itapeanwa pia katika sehemu mbalimbali kwa communities. Tutaenda kwa makanisa, tutaenda kwa mashule, sokoni, mahali ambapo kuna mkusanyiko wa watu wengi. Hii chanjo haitaenda kutoka, hatutaenda manyumbani Kwa vile inahusisha watu wengi na kwa vile ni chanjo ya sindano, sio chanjo ya kumeza kama ile ya polio.
Naam.
Kwa hivyo tunataka tufanye kwa ile mikakati ambayo tunajua kwamba tunaweza waandalia wale jamii zetu chanjo vilivyo.
Naam, pia katika hii kampeni kumejumuisha chanjo ya pepo punda ambayo mnalenga wanawake ambao wako katika ule umri wa kuweza kupata watoto. Lakini mwaka jana na mwaka juzi tuliona makanisa mbalimbali yakiwa yanapinga chanjo hii.
Ndio.
Labda hizo tetesi mmeweza kuzituliza?
Ndio. Kwanza kabisa nitasema hizo tetesi ziliweza kutulizwa, maana chanjo iliweza kukaguliwa na ikapatikana kwamba ni safi. Lakini ninaposema hivyo, mikakati hii ilianza ya chanjo ya pepo punda ilianza mwaka wa 2001. Tumefanya hii mikakati, tumefanya chanjo mingi 2006, mwaka 2009, mwaka 2011 hadi sasa. Kwa huu muda wote tumeweza kupunguza makali ya maradhi. Tulikuwa tunawapoteza watoto karibu 12,000 kila mwaka kutokana na ugonjwa wa pepo punda. Kwa sasa hivi tunapoteza mtoto mmoja kila siku, watoto karibu 400.
Naam.
Japo tumeweza kufaulu kiasi, lakini tunasema that is not enough. Kuwapoteza watoto 400 kwa mwaka ni kama kuangusha majumba 10 kama yale ya Huruma. Ni watoto wengi sana.
Naam.
Hatutaki kumpoteza hata mtoto mmoja kwa haya maradhi ya pepo punda.
Na ni nini ambacho kinasababisha huu wasiwasi kuibuka? Maana ukisikia kuwa labda kuna mwanamke ambaye alipata chanjo na akashindwa kupata watoto, ama watoto wanapata chanjo alafu wanafariki, ni nini ambacho kinasababisha wasiwasi kama huu?
Wasiwasi ni kwamba tunawalenga kina mama, lakini wasipojua wale ambao wanaeneza huu uvumi ni kwamba kwa sehemu zingine, kwa watu wengine pia wanaweza pewa hii chanjo na bila shida yoyote. Wanapewa hii chanjo wanapopatwa na madhara, wanapoumia kidonda na kadhalika. Kwa hivyo ni inapeanwa kila mtu mwanzo. Pili kabisa, wasiwasi ya kwamba chanjo yaweza kuwa imeongezwa kitu, na ningependa kusema ile usafi wa chanjo, safety ya chanjo si tu kulingana na kile ambacho kiko ndani ya chanjo. Waweza kuwa na chanjo nzuri ama madawa mazuri, lakini yakipeanwa visivyo yaweza kudhuru mtu. Ukiwa na madawa na pia asiwekwe vile inavyofaa, kwa vile kama chanjo inafaa iwekwe kwa refrigerator kwa temperature fulani, ikiwekwa isivyofaa pia yaweza kuleta madhara. Ikipeana na mtu ambaye hajahitimu yaweza kuleta madhara. Kwa hivyo shida, mambo ambayo tungefaa kuangazia mengi ni mambo ya vile haya madawa yanaletwa, vile yanawekwa, vile yanapeanwa na watu ambao wamehitimu na kadhalika.
Naam.
Viungo vya chanjo vyenyewe, viungo vya madawa vyenyewe kwa wingi havina shida.
Naam, asante sana Daktari Collins Tabu kutoka kitengo cha chanjo katika Wizara ya Afya akiwa anatueleza kuhusu mikakati ya serikali kutoa chanjo kwa wananchi ama watoto milioni 19 pamoja na wanawake ambao wako katika umri wa kupata watoto.
Asante.
Katika muda usio mrefu basi naenda upande wa pili wa studio ili kuungana na Hassan Jumaa kwenye Sauti ya Mtandao.